Tupate vidokezo.
We have stated that accounting officers and AIE holders and supply chain officers will be held personally liable for doing any government business with blacklisted companies.
Rais Kenyatta atangaza vita vikali dhidi ya ufisadi. Si mara ya kwanza kwa matangazo kama hayo. Je, ni kipi kipya kwenye tangazo la leo? Keriako Tobiko sasa aagiza Moses Kuria kushtakiwa kwa matamshi ya uchochezi.
Utumizi wa dini kwa mauaji kamwe hauruhusiwi, bila kutaja dini yoyote.
Zimesalia siku mbili kwa Papa Francis, mkuu wa kanisa la Katoliki, kuwasili Kenya. Je, msimamo wake kuhusu misimamo mikali ya kidini ni upi? Karibu kwa taarifa zetu. Naitwa Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Miresha Owiti. Tunaanza taarifa zetu kwa suala nyeti la vita dhidi ya ufisadi nchini, ambapo leo Rais Uhuru Kenyatta amepokea ripoti ya kamati maalum aliyoteua siku chache zilizopita kufanya tathmini ya ongezeko la ufisadi serikalini na kupendekeza mikakati wa kukabili. Kenyatta ametangaza ufisadi kuwa tatizo linalotishia hata usalama wa taifa na kupendekeza hatua kadhaa. Lakini kama anavyoarifu Jeff Kirui, lipo swali, ni kipi kipya kwenye tangazo la leo? Na tutakuletea taarifa hiyo katika muda usiokuwa mrefu. Lakini kwenye taarifa nyingine inayofungamana na hayo, Rais Uhuru Kenyatta amemteua Philip KB Kinusu kuwa mwenyekiti mpya wa tume ya kukabili ufisadi nchini. Aidha, rais vilevile amewateua Dabar Abdi Maalim, Paul Mwaniki Gashoka, Sofia Lepuchirit na Rose Mgoi Mtambo kuwa wanatume wa EACC. Taarifa kutoka idara ya habari za Ikulu inasema kwamba tayari orodha ya majina ya Wakenya hao imewasilishwa mbele ya Bunge la Taifa kufanyiwa ukaguzi. Makamishna hao wamehojiwa na jopo maalum la watu 9 chini ya mwenyekiti wa jaji wa mahakama ya juu Daktari Smokin Wanjala. Jopo hilo limeanza shughuli hiyo mwezi Juni. Tume ya EACC imekuwa ikihudumu bila makamishna kuanzia mwezi Mei kufuatia kujiuzulu kwa aliyekuwa mwenyekiti Mumo Matemu. Awali mwezi Aprili, naibu mwenyekiti Irene Keino alijiuzulu mwezi mmoja baada ya mwanatume Profesa Jane Onsongo kujiuzulu mwezi Machi. Katika taarifa zingine, Papa Francis ambaye anawasili nchini Kenya mnamo Jumatano ameonekana kutaka utangamano wa kidini miongoni mwa watu wenye imani mbalimbali. Hata hivyo, anazuru Kenya ambayo imekuwa ikikabiliwa na tatizo la misimamo mikali ya kidini katika baadhi ya sehemu. Papa kadhalika atatembelea Jamhuri ya Afrika ya Kati ambapo kuna mgawanyiko mkubwa kati ya Waislamu na Wakristo. Paul Nabiswa na taarifa hiyo.
Papa Francis anapoingia Kenya kutoa salamu zake kutoka Vatican, yapo masuala kadhaa ambayo amekuwa akiyazungumzia mara si moja. Mwanzo, tangu aingie uongozini, amekuwa akijaribu kuleta uwiano miongoni mwa dini mbalimbali na kutaka wale wenye itikadi kali za imani kupunguza moto. Jicho lake limekuwa likiangazia Kenya siku nyingi. Uvamizi kutoka kundi la wapiganaji wa Al-Shabaab walipovamia chuo kikuu cha Garissa na kuwaua zaidi ya wanafunzi 140, Papa alituma risala zake za rambirambi. Mwenyekiti wa muungano wa dini zote mkoani Pwani, Kasisi Wilbard Lago, anasema kuwa dhamira ya Papa ni utangamano wa kidini.
Utumizi wa dini kwa mauaji kamwe hauruhusiwi, Bila kutaja dini yoyote. Na yeye anasema kwamba vitabu vya dini ya Kiislamu vina mafundisho mengi mazuri, na kwamba wachache wahalifu ambao wanajaribu kutumia jina la Kiislamu kwa njia mbaya hawapaswi kuruhusiwa kuleta chuki kati ya Wakristo na Waislamu.
Anasema kuwa misimamo mikali inapita mipaka ya kidini wala si vita kati ya Waislamu na Wakristo.
Kanisa Katoliki na Baba Mtakatifu hasa anazingatia sana swala la kushawishana bila utumizi wa nguvu. Hata kama unataka nibadilike, nibadili dini, niwe nijiunge na dini yako, uifanye kwa njia ya kunishawishi, unionyeshe kwa nini kuna sababu za kutosha.
Si hayo tu, kutokana na vita katika Jamhuri ya Afrika ya Kati ambavyo vinaegemea msimamo wa kidini, Papa amekuwa akikumbuka nchi hiyo mara kwa mara katika hotuba zake. Mapinduzi ya kwanza yalitekelezwa na wapiganaji wa Kiislamu wa Seleka wakamuondoa aliyekuwa Rais Francois Bozize. Kadhalika, kundi la Kikristo maarufu kama Anti-Balaka limekuwa likipigana na Waislamu. Okay. Kenya imekumbwa na visa vingi vya vijana kusajiliwa na kujiunga na makundi yenye itikadi kali kama Al-Qaeda na Al-Shabaab, na wakati mmoja idadi kubwa ya vijana walijitokeza na kujisalimisha kwa serikali. Mashambulizi kadhaa ya kigaidi yamesababisha mauaji ya zaidi ya watu 500 nchini Kenya, hususan pwani ya Kenya na eneo la kaskazini.
Itikadi kali au radicalization haikuanza na Waislamu. Kwanza kulikuwa na radicalization ya kisiasa. Unakumbuka MRC. MRC wanachama wake walikuwa radical. Walikuwa wanataka kutumia vita kuleta mabadiliko au kuzuia watu wasipige kura.
Kwa ufupi, Papa anaegemea kupatikana kwa utangamano wa kidini hususan baina ya Wakristu na Waislamu kote duniani. Paul Nabiswa, KTN.
Turejelee taarifa yetu kuu ambapo hii leo Rais Uhuru Kenyatta amepokea ripoti ya kamati maalum aliyoteua siku chache zilizopita kufanya tathmini ya ongezeko la ufisadi serikalini na kupendekeza mikakati ya kuukabili. Kenyatta ametangaza ufisadi kuwa tatizo linalotishia usalama wa taifa na kupendekeza hatua kadhaa. Jeff Kiruya na taarifa hiyo ambayo inauliza swali, je, ni kipi kipya kwenye tangazo la leo?
Mapendekezo ya kamati maalum iliyobuniwa kuchunguza na kutoa ushauri kuhusu suluhu ya visa vya ufisadi nchini ambavyo vimeonekana kuenea katika afisi za serikali imemkabidhi Rais Uhuru Kenyatta ripoti yake.
We have agreed that every company from henceforth seeking to work with government, both at the national and county level, will have to sign an approved business code of ethics domiciled in the Public Procurement Oversight Agency. And as of today, I have directed my Cabinet Secretary to the National Treasury to give this code effect through regulations under the Public Procurement and Disposal Act.
Kampuni au mtu binafsi atakayekiuka kanuni hizo atapigwa marufuku ya kufanya biashara yoyote na serikali kwa muda wa miaka 5 na hata kutolewa katika orodha ya mashirika ya kibiashara. Aidha, wale wanaotaka tenda kutoka serikali watalazimika kufanyia ukaguzi na kutia saini mkataba wa kanuni na maadili utakaowatia hatiani iwapo watakiuka. Mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA ikiangaziwa zaidi hasa wale wanaohusika na uhamiaji na forodha.
Again, in the meantime, I've also directed the head of public service to ensure that all staff working in the Kenya Revenue Authority, Customs and Immigration Departments to undergo integrity and competency vetting by an independent multi-agency vetting mechanism.
Taasisi na idara za serikali zimeahidi kushirikiana katika kutekeleza mapendekezo ya kamati hiyo, huku ufisadi ukitangazwa rasmi kuwa janga na tishio la usalama nchini.
And I've undertaken to call an extraordinary Council of Governors meeting to discuss the report which we have looked at and supported, so that as a Council of Governors and be able to customize it and implement it at the counties.
We're going to set up special corruption courts, and we're going to vet those particular magistrates and the judges. We're also setting up A High Court division on corruption, crimes and tax, so that that one is well an institution that will fight corruption, and we will do the cases expeditiously. And we also hope that the executive will, through its various arms, monitor that process.
Sekta ya kibinafsi ilibuni mswada wa kudhibiti hongo uliokabidhiwa Rais Kenyatta utakaowaadhibu wanaotoa hongo au kuwashawishi maafisa wa umma kuchukua hongo, huku mwelekeo ukitolewa kwa mwanasheria mkuu kufanya hima ili upitishwe uwe sheria. Kwa sasa Wakenya wanasubiri utekelezi wa mapendekezo hayo, ikizingatiwa kuwa serikali imekuwa ikibuni sheria, lakini changamoto kuu imekuwa ni utekelezaji wa sheria hizo. Jeff Kirui, KTN Leo.
Na baada ya taarifa hiyo ya Jeff Kirui, tunakushirikisha kwenye sehemu ya kauli yako, na hii leo tunauliza, je, tangazo hili jipya litamaliza ufisadi nchini? Je, tangazo hili jipya litamaliza ufisadi nchini? Tuma kauli yako kupitia nambari 22155 ukianza na neno ndio au la, kisha utoe maelezo mafupi, au pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTN Leo ama @mkapombe. Na bila shaka katika taarifa hizi tutaweza kusoma baadhi ya kauli hizo tukiendelea na taarifa zetu. Katika masuala mengine, mvua ya El Nino inazidi kuzua hofu na uharibifu katika sehemu kadhaa nchini. Katika kaunti ya Kericho, mtetemeko wa ardhi unaohusishwa na mvua hiyo ulibingirisha mwamba mkubwa ambao nusura uangukie makazi ya watu. Na huko Samburu, familia 600 zimeachwa bila makazi baada ya nyumba zao kusombwa na maji, huku makanisa matatu huko Meru yakisitisha ibada kwa sababu ya mafuriko.
Wakazi wa kijiji cha Kamachugwa, kaunti ya Kericho, wakistajabia kioja cha mwamba uliovunjika na kubingiria kufuatia ulegevu wa ardhi unaoletwa na mvua kubwa iliyonyesha usiku kucha.
Watu walikuwa kwa kelele.
Mimea ya kahawa pia ilivunjwa shambani na mwamba huo. Sasa wakazi wanalalama kukoseshwa usingizi kwa hofu ya mkasa kutokea usiku. Gavana wa Kericho Paul Chepkwony amedokeza kwamba serikali yake imetenga shilingi milioni 100 kushughulikia athari ya mvua ya El Nino katika kaunti hiyo. Familia 600 huko Lerata, kaunti ya Samburu, zimeishia kulala madarasani na kutegemea chakula cha msaada baada ya makazi yao kusombwa na mafuriko.
Watoto peke yake ndio bado chukua, kwa sababu amepandisha miti juu, mbuzi imeenda, ngamia, ng'ombe, punda, kila kitu imeenda.
Mafuriko haya yamewaacha katika hali ya uchochole wiki tatu tu baada ya tukio sawa na hili kusomba zaidi ya kondoo 100 eneo la kaskazini mwa Samburu. Serikali ya kaunti imetoa msaada wa dharura huku mvua inaonyesha sehemu za miinuko ikizua balaa kwa wakazi wa nyanda za chini. Katika kaunti ya Meru ilibidi ibada kwenye makanisa matatu mjini Maua kusitishwa baada ya maji ya mafuriko kujaa makanisani. Makanisa ya New Apostolic, Christ Manifestation Chapel na Seventh Day Adventist ni baadhi ya yale yaliyoathirika. Wakazi sasa wanaishi kwa hofu ya mkurupuko wa magonjwa yanayohusiana na maji kuzuka. Biashara kadhaa pia zimeathirika huku wakazi wakitaka serikali ya kaunti kuchukua hatua madhubuti kuwasaidia. Mark Namaswa, KTN News.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia, nitarejea katika muda usiokuwa mrefu na taarifa nyinginezo. Endelea kuwa nasi. Karibu tena na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Huku mvua ikizidi kuzua majanga katika sehemu mbalimbali humu nchini, kuna wale wanaofurahia inaponyesha kupita kiasi. Miongoni mwao ni mjane Esther Murimi ambaye anazoa mchanga katika mto Hibwa katika kaunti ya Migori. Kama anavyoripoti Rashid Ronald, mvua inayonyesha inasomba mchanga kutoka sehemu mbalimbali hadi pale mjane huyo huuzoa.
Sasa ntura sokia haigone koreo. Lukumainda wangu kugurubana kunyereni. Kurusia mabana witweka. Utire bono ukira.
Punde tu mvua ilipoanza kunyesha kwa wingi hapa Migori County kama kwingine nchini, Esther Murimi alitabasamu fika, kwani alifahamu kuwa sasa mgeni amefika, atapona.
Tunapokuwa tunasomba huu mchanga, tunapata pesa na tunalisha watoto wetu. Hivyo kama kulipia watoto shuleni kama nasari, tunatoanga hapa pesa.
Yeye huamka alfajiri kuanza kazi hii na wenzake.
Serikali kama njia tu ya kutusaidia ni vile tu kama Mungu atusaidie na yeye mvua inyeshe.
Kwa muda wa mwezi mmoja amefurahia matunda ya jasho lake.
Ikifika saa 4 huwa nimefanya 300. Tena ninarudi ninaenda ninatengenezea watoto wangu chakula, tena ninarudi ninafanya 200. Kama kwa siku ninafanya shilingi 500.
Wakati kina mama hao wakiendelea na shughuli ya kuzoa mchanga kwenye mto, kando ya mto huo shughuli ya ujenzi wa daraja inaendelea kwa kasi sana kama unavyoona hapa nyuma yangu, ishara tosha kwamba mchanga unahitajika pakubwa katika eneo hili. Rashid Ronald, KTN Leo, katika eneo la Masaba kwenye kaunti ya Migori.
Karibu kwenye safu ya KTN Leo Michezo. Wizara ya michezo ni mojawapo ya wizara ambazo zimekumbwa na madai ya kutowajibika kazini. Waziri wa michezo Daktari Hassan Wario mapema mwaka huu aliahidi kurekebisha michezo nchini, lakini huku mwaka ukienda kukamilika ni mengi ambayo bado hayajarekebishwa.
The time for talking is over. 2015, my friends, is going to be tough. And if you can't work with us, we'll get rid of you. We'll get another body that will do that job for us as a government.
Haya ni matamshi ya waziri wa michezo Dr. Hassan Wario katika hafla ya kuwatuza wanamichezo mapema mwaka huu. Matamshi hayo yaliwapa furaha wapenzi wa michezo nchini. Hii ni baada ya baadhi ya mashirikisho yanayosimamia michezo nchini kukumbwa na migawanyiko. Waziri aliahidi kupambana na kutatua shida ambazo zilikumba mashirika hayo.
So ladies and gentlemen, 2015 is the year of the red card.
Baada ya kuteuliwa, waziri aliapa kuhakikisha kwamba mashirika yote yatasajiliwa na kufuata sheria na kanuni zilizowekwa na msajili wa michezo nchini. Waziri alionya kwamba mashirika ambayo yatasajiliwa yangekuwa si halali tena. Miezi 8 baadaye, baadhi ya mashirika hayajasajiliwa ikiwemo shirikisho la kandanda nchini FKF na vilabu 16 vya ligi kuu ya kandanda nchini. Suala hilo liliibua mjadala, huku baadhi wakitaka kufahamu jinsi shirikisho la kandanda nchini lingefanya uchaguzi huku likiwa bado halijasajiliwa.
I think football is becoming a lone ranger thing. One person doing everything alone. We're saying we're watching you, our patience in 2015 is gone.
Huku serikali ikijitolea kushughulikia masuala ya timu ya taifa Harambee Stars, mjadala uliibuka kuhusu uwajibikaji wa waziri wa michezo baada ya timu hiyo kuchelewa kuondoka nchini kwenda kuchuana na Cape Verde.
We are seriously looking at taking over Harambee Stars and constituting a body, a board that will manage the team and give it its respect in Africa, in the world.
Miaka miwili baada ya kuchukua usukani katika wizara ya michezo, waziri wa michezo aliapa kurekebisha matatizo yaliyokumba michezo nchini, lakini wengi wamekuwa wakiuliza ni lini waziri huyo atawajibika kwa kulainisha idara ya michezo nchini. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Mtangazaji katika mtazamaji, nimekuita mtangazaji, samahani. Katika sehemu ya kauli yako tulikuwa tumekuuliza kama tangazo la leo litamaliza ufisadi nchini. Katika sehemu ya pili ya taarifa hizi kwenye KTN News tunajadili suala hilo tukiwa na wakili Ishmael Nyaribo ambaye atakuwa anatuchambulia kama sheria ama miswada ambayo imependekezwa itabadili mwenendo wa ufisadi hapa nchini. Nikisoma tu kauli moja hapa. Hamisi kutoka Likoni, Mombasa anasema msitu ni ule ule, simba ni wale wale, hakuna kitakachobadilika. Kauli yako ni gani? Tueleze basi kupitia nambari 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTN Leo ama @mKapombe. Tuendelee basi kwenye KTN News.